Ya duara ya Mlimani TV, nami ni Ana Hangu nitakayekuletea habari za kitaifa na kimataifa. Kunako habari za michezo tutakuwa naye Hamis Juma. Tuanze na habari za kitaifa. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imetangaza mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli zitakazoanza mwishoni mwa mwezi Septemba, ambazo imesema kwenye maeneo mengi zitakuwa wastani hadi chini ya wastani. Glory Mbwilo na taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Dr. Agnes Kijazi amesema mvua hizo za vuli licha ya kuwa chini ya wastani au za wastani zitachelewa kuanza na zitanyesha kwa mtawanyiko usioridhisha. Hivyo ametoa wito kwa sekta mbalimbali zikiwemo za kilimo, uvuvi na jamii kwa ujumla kufuatilia taarifa za hali ya hewa ili kuchukua tahadhari.
Tunatoa utabiri ambao tunauita downscaled forecast. Ina maana utabiri wa maeneo madogo madogo. Kwa hiyo kwa kuanzia tumeanza kutoa utabiri katika ngazi ya wilaya. Tutaendelea kuboresha ili tuendelee kutoa utabiri hata tufikie katika ngazi ya chini zaidi mpaka kufikia ngazi ya vijiji. Kwa sasa hivi katika maeneo haya ya kaskazini mwa nchi ambayo yanapata mvua hizi za vuli, tumetoa utabiri wa wilaya zote 86 zilizoko katika ukanda huu. Na utabiri huu upo na utaweza kusambazwa katika wilaya hizo ili uweze kutumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo.
Aidha, ameeleza juu ya upungufu wa unyevunyevu unaotarajiwa kujitokeza katika maeneo mengi yanayopata mvua za vuli, hali ambayo inataraji kuathiri shughuli za kilimo katika uandaaji wa mashamba na ongezeko la visumbufu kama vile viwavi jeshi, mchwa na nzige. Hivyo sekta ya kilimo imeshauriwa kutoa elimu kwa wakulima juu ya kupanda mazao yanayostahimili ukame.
Ina maana kwamba hakutakuwa na unyevunyevu mwingi ambao utaweza kuja katika maeneo ya nchi. Basi baada ya kuangalia mifumo hiyo ya hali ya hewa, ni nini sasa ambacho tunakitarajia katika msimu huu wa mvua za vuli kwa maana ya Oktoba, Novemba na Disemba? Nikumbushe tu kwamba mvua hizi za vuli ni mahususi kwa ajili ya maeneo yaliyoko kaskazini mwa nchi, kwa maana ya maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo ya pwani ya kaskazini. Mvua katika maeneo yaliyoko kusini, maeneo ya kati pamoja na magharibi, utabiri huu tutaweza kuutoa mwezi wa 10, kwa maana haya ni maeneo ambayo yanapata mvua mara moja tu kwa mwaka. Nikianza na maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria, kwa maana ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Simiyu pamoja na Mara. Maeneo haya tunatarajia kwamba yatapata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani. Chini ya wastani hadi wastani. Na katika maeneo haya mvua zinatarajiwa kuanza wiki ya 4 ya mwezi Septemba.
Mkurugenzi huyo amesema kuwa kutakuwa na ongezeko la joto katika msimu huo wa vuli, hususan katika maeneo ya pwani ya kaskazini na nyanda za juu kaskazini mashariki, pamoja na upungufu wa malisho, hali inayoweza kusababisha migogoro kujitokeza baina ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi.
Ya upungufu wa mvua kunaweza kujitokeza athari nyingi ambazo ni katika upande wa malisho. Nimesema vipindi vifupi vya mvua kubwa vinaweza pia vikajitokeza, lakini katika upatikanaji wa maji tumeona katika sekta zote ambazo kutakuwa na athari. Kwa hiyo management za maafa zinashauriwa kwamba zishirikiane na kuhakikisha kwamba kunakuwa na uwepo wa usalama wa chakula, shirikiane na wanaohusika, uwepo wa malisho ya mifugo, kuweze kuwa na maji safi ya kuweza kutumika ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuendelea kuwa katika afya njema. Kwa hiyo mamlaka hizi za maafa ziweze kushirikiana na sekta zote kuhakikisha kwamba tunapunguza athari katika sekta husika.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula amewataka wadau wa sekta miliki nchini kufanya kazi kwa weledi ili kukuza uchumi wa taifa. Akrai Mkumbata na taarifa zaidi.
Akifunga mkutano wa siku mbili uliowakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya miliki hapa nchini, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angelina Mabula amewataka wadau wa sekta ya miliki kuhakikisha wanafanya kazi kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi na ndiyo lengo la serikali.
Ushiriki wenu katika kuwezesha, lakini ni ushiriki wa wadau kwa michango yao mbalimbali imetufanya kama wizara Tuone sasa mwanga mzuri unakwenda kule mbele katika sekta hii na namna ya kuendeleza. Haya mazuri yote ambayo mmeyazungumza na mengine ambayo pengine tumeyachukua kama wizara, niwahakikishie yamekuwa kwetu ni elimu ya kutosha sana na yametupa mwanga mzuri na mkubwa wa namna bora ya kuweza kuenenda na sekta hii ambayo sasa imepewa kitengo maalum kwa maana ya kurugenzi maalum katika kuisimamia. Kwa tutaendelea kufanya kazi hiyo. Niwashukuru sana watoa mada wote ambao wameweza kutuwezesha na wale waliouliza maswali na kupata ufafanuzi pia nawashukuru, kwa sababu watoa mada na maswali yenu pia yameweza kutuelekeza mahali wapi tunakwenda. Tunalo bango kitita ambalo lina hoja kama 20 na ambazo zimetoka kwenu. Naomba niwaahidi kwa kutumia email zenu mtapata kila mmoja wizara imejibu nini, lakini kwa sehemu kubwa tumepokea ushauri wenu. Tunachokwenda kufanya sasa ni kuhakikisha tunakwenda kufanyia kazi. Kama itasimama vizuri na kama waendelezaji milki watatumia utaalamu wao na fursa zao vizuri, naweza nikakuhakikishia hakuna sekta ambayo inaweza ikatoa ajira za kutosha, hakuna sekta ambayo itaweza kukuza uchumi kwa haraka, hakuna sekta ambayo inagusa kila eneo kama sekta hii.
Aidha, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Alan Kijazi ametoa ripoti ya kamati ya migogoro ya ardhi.
Niliiunda ilianza kutekeleza zoezi hilo kuanzia tarehe 1 Agosti hadi tarehe 5. Kamati imefanikiwa kupokea malalamiko 391, imefanya uchambuzi wa kina na baadhi ya walalamikaji wamepewa mrejesho kwa maandishi, lakini nikiri kwamba kuna baadhi ya maeneo tunaendelea kufanya uchambuzi kwa kupitia kamati ambayo nimeiunda. Uchambuzi huu unazingatia kwamba baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza zinahitaji vikao vya usuluhishi au uhakiki wa uwandani au ufufuaji wa mipaka, lakini pia kuna madai ya fidia, upangaji na umilikishaji. Na haya ndiyo maeneo makubwa ambayo yamejitokeza katika uchambuzi ambao kamati imefanya. Lakini pamoja na kupokea malalamiko hayo ya mkoa wa Dar es Salaam, wako wananchi wa Pwani pia walijitokeza, hasa kutoka wilaya za Kibaha na Kisarawe. Ila kwa ujumla wake kama nilivyosema, tulipokea jumla ya malalamiko 391 kama ifuatavyo. Temeke yalikuwepo malalamiko 41, Kinondoni malalamiko 144, Kigamboni malalamiko 39, Ubungo malalamiko 86, Ilala malalamiko 78, Kibaha na Kisarawe malalamiko 3. Kwa hiyo ukijumlisha haya unakuta kwamba malalamiko tuliyopokea ni 391. Hata hivyo nikiri kwamba sio wananchi wote ambao walipata taarifa za uwepo wa kamati hii ambayo ilifanya kazi kwa tarehe hizo nilizozitaja. Kwa hiyo pamoja na zoezi hili kufungwa tarehe 5 mwezi Agosti, bado nimekuwa nikipokea malalamiko ya wananchi kwamba baadhi yao hawakuwa wamepata taarifa na wangependa pia wapewe muda wa kusikilizwa.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Watanzania wameaswa kutoa taarifa mahakamani pale kesi zao zinapochukua muda mrefu kwa madai kutokamilika kwa upelelezi unaofanywa na askari polisi. Justin Kosan anaripoti.
Akizungumza na Mlimani TV, afisa uchambuzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Madu William amewataka wananchi waamke na kuondoa uoga kwa jeshi la polisi, kwani jeshi hilo ni mali ya umma na kwamba wana haki ya kuulizia na kutoa taarifa kwa mahakama endapo kesi zao zitachukua muda mrefu wa upelelezi.
Kwanza ni muhimu kwamba wananchi wakajua kwamba unapokamatwa kwa mfano na jeshi la polisi au na polisi mahala popote, una haki ya kumwambia kwamba leo ni siku yangu labda ya tatu niko mahabusu hapa, basi naomba unifikishe mahakamani. Ni wajibu na haki ya raia yote kwamba mtu anakamatwa anapelekwa mahabusu, siku ya kwanza yupo hajahojiwa au kahojiwa lakini hajui mwelekeo wake. Siku ya pili polisi wanaye tu, siku ya tatu muda mwingine inafika mpaka Siku 6 polisi wasemi chochote kuhusu huyu mtu. Huyu mtu ana haki ya kuhoji kwamba naomba sasa kama mmeshakamilisha upelelezi wenu mnifikishe kwa vyombo vya dola au mniachie kwa dhamana. Unawaambia kwamba kama mmeshindwa kunipeleka mahakamani niachieni, kama hamna kesi, kama mna kesi ya kutosha sababu mmeshanihoji, basi nifikisheni mahakamani, mahakama ikamue juu ya hatima yangu, kuliko kuendelea kukaa kimya wanakuangania pale na umekaa. Kwa nitoe wito kwa wananchi kwamba ni haki yao na wajibu wao wapokuwa wamekamatwa na polisi na ikaisha siku ya kwanza, siku ya pili haoni chochote, ana wajibu wa kuhoji kupitia mkuu wa kituo.
Aidha, afisa huyo ametoa mapendekezo kwa serikali ikiwemo kutenganisha kurugenzi ya makosa ya jinai na jeshi la polisi na kuundwa kwa chombo huru cha kushughulikia nidhamu kwa jeshi la polisi ili kukomesha tatizo la ubambikizaji wa kesi kwa watu wasio na hatia, na kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuona tatizo hilo ambalo LHRC wamelipambania kwa muda mrefu.
Nisipitie muda mrefu kuhakikisha kwamba kesi zote zinakwenda mahakamani upelelezi ukiwa umekamilika. Kwa hiyo kituo kimekuwa kikipigania hii kozi kwa muda wote. Kwa hiyo baada ya rais kutoa hiyo kauli, sisi kama wadau wa haki za binadamu na mfumo wa kijinai. Lakini cha pili ni kwamba umefika muda mwafaka ofisi ya DPP, kwa maana mwendesha mashtaka wa serikali, namaanisha ofisi ya DCI, kwa maana mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini, itenganishwe kutoka kwa sehemu ya jeshi la polisi, kwa sababu polisi ndio anakamata kwenye nchi yetu, na polisi hao hao ndio wanachunguza, sababu DCI ni polisi yule yule. Kwa hiyo tu ndio maana hata anapomteua DCI achukua polisi wale wale, anavua tu magwanda, anavua yale, lakini bado ni askari. Kwa hiyo askari anakamata, ana arrest, askari anampelekea askari mwenzie kuchunguza, maana uwezekano haki kutotendeka ni mkubwa mno. Kwa sisi tunapendekeza kwamba ni muda mwafaka sasa ofisi ya DCI itenganishwe kutoka kwa sehemu ya jeshi la polisi.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya mamalishe mkoani Dar es Salaam wameipongeza serikali kwa kuanzisha tamasha la mama ntilie kwa kuwapa fursa za kuuza vyakula na kueleza changamoto wanazokutana nazo katika biashara zao. Taarifa ya Cleopatra Ngesi inafafanua zaidi.
Mamalishe hao wamesema kuwa wanafurahishwa na hatua za kuanzishwa kwa tamasha hilo la mama ntilie na wapo tayari kushiriki kwa kuwa linawatambulisha kwa wateja wao.
Ndo Anton, tunafanya biashara hapa Science. Sisi kama mama ntilie, ili tamasha ambalo ameliandaa waziri, tunashukuru sana kwa kutukumbuka. Tunashukuru kwa kutuona na sisi tuna biashara yetu na kuheshimu kazi yetu pia.
Joyce Antoni ni mama ntilie maeneo haya. Tumeipokea vizuri hiyo mama ntilie festival kwa sababu haijawahi kutokea. Haijawahi, kwa sababu ukiangalia kwenye hizi kazi mara nyingi tunadharaulika sana. Kwa hiyo tumeipokea vizuri
Kuhusu changamoto zinazowakabili mamalishe hao, wamesema kuwa sehemu kubwa zinachangiwa na tabia na matendo ya wateja wao.
Mariam ni mama ntilie hapa Miti Mirefu. Katika maeneo haya hapa nacho changamoto zipo. Changamoto ya kwanza, unaenda kutafuta oda kwa wateja. Mteja unakuta au bodaboda wa kiume wanaanza kushikashika kwanza ndo aagize chakula anachotaka.
Mtu unaweza ukamuuzia chakula alafu muda mwingine anakula, akimaliza kula halipi. Wengine unawapelekea kwenye kulipa, napo inakuwa ni shida. Hizo ndio changamoto ambazo tunakutana nazo mara nyingi.
kwenye ulipaji. Mwingine anakula labda ndio hivyo kuenda kumfuatilia madeni, unafahamu? Kutukanana kupo, kudharauliana. Changamoto ni nyingi.
Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Cleopatra Ngesi inatufikisha tamati ya habari za kitaifa, na sasa tuangazie habari za kimataifa. Ubalozi wa Marekani nchini Kenya umewataka raia wake kuchukua tahadhari kubwa nchini humo wakati huu ambapo mahakama ya juu inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu uchaguzi wa urais mnamo Jumatatu Septemba 5. Vanessa Chengula na mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Ubalozi wa Marekani nchini Kenya umewataka raia wake kuchukua tahadhari kubwa nchini humo wakati huu ambao mahakama ya juu inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu uchaguzi wa urais mnamo Jumatatu Septemba 5. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, ubalozi huo umesema kwamba Kenya imekuwa ikikumbwa na msururu wa ghasia kila baada ya uchaguzi. Taarifa hiyo hususan imewataka maafisa wake waliopo katika mji wa Kisumu kuchukua tahadhari wakati ambapo uamuzi huo utakuwa ukifanywa na mahakama ya juu.
Taarifa hiyo ilisema uchaguzi unaohusishwa na maandamano na mikutano mara kwa mara hutokea baada ya uchaguzi na mara nyingine husababisha msongamano barabarani kutokana na maandamano ambayo hushirikisha ghasia, hali ambayo huhitaji maafisa wa polisi kuingilia kati. Kisumu ni mji wa eneo anakotoka mgombea urais Raila Odinga ambaye ameiomba mahakama kubatilisha kutangazwa kwa William Ruto kuwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Na kwa upande wa Urusi, mwenyekiti wa kampuni kubwa ya mafuta Lukoil Ravil Maganov amefariki baada ya kuanguka kutoka kwenye dirisha la hospitali mjini Moscow. Kampuni hiyo imethibitisha kifo chake, lakini ikasema kuwa Maganov mwenye umri wa miaka 67 alikufa kufuatia ugonjwa mbaya. Vyombo vya habari vya Urusi vinasema kuwa alikuwa anatibiwa katika kliniki mjini Moscow na akafariki kutokana na majeraha yake. Maganov ni mmoja wa maafisa wa ngazi ya juu watendaji waliofariki hivi karibuni katika mazingira ya kutatanisha. Na mataifa ya magharibi yameiwekea Belarus vikwazo vikali kwa madai kwamba imekuwa ikishirikiana na Russia kwenye mashambulizi dhidi ya Ukraine, wakati ikiliruhusu taifa hilo kurusha silaha kutoka ardhi yake. Taifa hilo lisilo na bandari limekuwa likitawaliwa na Rais Alexander Lukashenko tangu mwaka 1994. Ni mshirika wa karibu sana wa Russia. Lukashenko amekuwa akiunga mkono uvamizi wa Russia kwa Ukraine, ingawa vikosi vyake havijahusika moja kwa moja kwenye mapigano hayo. Kutokana na hilo, mataifa ya magharibi yameiwekea Belarus vikwazo ambavyo vimeathiri sekta zote za kiuchumi. Na takriban wafungwa wa kisiasa pamoja na waandamanaji 1300 waliuawa Agosti 2020 baada ya Belarus kuanza msako mkali dhidi ya watu waliokuwa wakipinga utawala wa Lukashenko. Vanessa Chengula, Mlimani TV.
Tamati ya habari za kimataifa, tupate mapumziko. Tukirejea ni habari za michezo na burudani tukiwa naye Hamisi Jumaa. Mimi ni Ana Hangwa.
Mafupi na sasa ni wasaa wa kupata yale yaliyojiri kwenye michezo na burudani. Utakuwa nami rafiki wa nyavu, adui wa makipa, Hamisi Jumaa. Karibu. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, wadau mbalimbali wa michezo wamezungumzia mchezo wa marudiano baina ya timu ya taifa ya Taifa Stars na timu ya taifa ya Uganda kwa nia kufuzu kwa fainali za Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN nchini Morocco. Ernesto John na taarifa zaidi.
Baada ya kukubali kipigo cha bao 1-0 nyumbani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imesafiri mpaka Uganda kuchanga karata nyingine ikijaribu kufuzu kucheza fainali za CHAN. Mdau na mchambuzi wa soka Bwana Emmanuel Ndalama ameuzungumzia mchezo huo kwa undani.
Ya Tanzania na Uganda The Cranes. Tuliona mchezo uliopita waliweza kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa na Taifa Stars wakaweza kupoteza kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Travis Mutyaba. Na tukiangalia hivyo kesho watakwenda kucheza dhidi ya Uganda wakiwa ugenini. Nafikiri Taifa Stars wanabidi wafanyie kazi mapungufu ambayo wameyafanya kwenye mchezo uliopita. Tuliangalia mchezo uliopita hawakucheza vibaya sana. Taifa Stars waliweza kudominate mchezo kwa kiasi fulani, lakini makosa ya kiulinzi yaliweza kuadhibu kwa sababu goli ambalo limefungwa ilikuwa ni counter attack. Kwa hiyo mimi nafikiri Taifa Stars wakienda kule inabidi wafanyie kazi mapungufu hayo, na inawezekana kwa sababu nakumbuka Benin waliwahi kuwafunga Taifa Stars katika dimba la Benjamin Mkapa goli 1-0 kupitia kwa Steve Moni, ila walivyoenda kule Benin wakaweza kushinda goli 1 kupitia kwa Simon Msuva. Kwa hiyo kikubwa Mwalimu Janza pamoja na Mecky Maxime inabidi wafanyie kazi makosa ambayo yalijitokeza katika mchezo wa awali, lakini pia Taifa Stars wana advantage, ameongezeka mtu kama John Raphael Bocco, lakini pia Sopo atakuwa sehemu ya kikosi. Ni kweli Bocco hivi karibuni amekuwa hana performance nzuri na ni mchezaji ambaye alikuwa hapati nafasi mara kwa mara akiwa na Simba Sports Club, lakini kutokana na uzoefu wake huenda kuna kitu atakiongeza.
Aidha, amezungumzia shindano la masumbwi linalotarajiwa kumkutanisha bondia Mtanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Mwingereza Liam Smith, pambano linalotarajiwa kupigwa katika mji wa Liverpool.
Unaona kabisa mabondia wote wako vizuri. Ukimtazama Mwakinyo amepigana mapambano 20 na ameweza mapambano 22 ameweza kushinda 14 kwa KO, lakini amepoteza mapambano mawili tu. Miongoni mwa mapambano ambayo amepoteza alipigwa na Shaban Kaoneka, lakini kwa upande wa Liam Smith ameweza kupigana mapambano 31 na ameweza kupoteza mapambano matatu tu na ameweza kutoa sare pambano moja, lakini mapambano 18 ameweza kushinda kwa knockout. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mabondia wote wako vizuri, kama wote wameweza Kushinda mapambano zaidi ya 10 kwa knockout inaonyesha kabisa wako vizuri, isipokuwa Liam Smith yupo katika daraja la juu kidogo ukimlinganisha na Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo Mwakinyo kama atafanikiwa kushinda kwenye pambano hilo litakuwa na advantage sana kwake.
Jina langu ni Ernesto John, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taarifa yake Ernesto John natupeleka moja kwa moja kwenye dira ya michezo kimataifa, ambapo dirisha la usajili barani Ulaya limefungwa rasmi, huku baadhi ya vilabu vikijiimarisha zaidi kwa kusajili nyota mbalimbali kwa ajili ya msimu huu. Godwin Chiloleti na taarifa zaidi.
Klabu mbalimbali barani Ulaya zimezidi kujiimarisha kwa kufanya usajili wa wachezaji, huku klabu ya Chelsea ikiongoza kwa kutumia pesa nyingi zaidi kwenye dirisha hilo kwa timu za Uingereza baada ya kutumia zaidi ya euro milioni 278, ikifuatiwa na Manchester United waliotumia euro milioni 227. Vile vile kwa upande wa wachezaji waliosajiliwa kwa pesa nyingi zaidi ni star mpya wa Manchester United Antony akitokea klabu ya Ajax ambaye ameongoza orodha hiyo kwa kuwagharimu mashetani wekundu euro milioni 95, akifuatiwa na Wesley Fofana aliyesajiliwa kwa zaidi ya euro milioni 70 kutoka Leicester City kwenda Chelsea. Na kwenye mbio za magari maarufu kama langalanga, mbio hizo zinaendelea tena weekend hii nchini Uholanzi, ambapo ndipo bingwa mtetezi kwa mwaka huu Max Verstappen anapotokea. Max Verstappen mwenye umri wa miaka 24 amekuwa na msimu bora hadi sasa kuelekea kutetea ubingwa wa dunia kwa kufanikiwa kujikusanyia jumla ya alama 284, akifuatiwa na dereva mwenzake wa timu ya Red Bull na raia wa Mexico Sergio Perez mwenye jumla ya alama 191, huku Charles Leclerc wa timu ya Ferrari na aliyekuwa akipewa nafasi kubwa ya kumpa upinzani Max Verstappen akiwa na alama 186. Bingwa mara saba wa mchezo huo Lewis Hamilton ana msimu mgumu hadi sasa akishikilia nafasi ya sita kwenye msimamo huo kwa kujikusanyia alama 146 tu. Mbio hizo za Uholanzi zinafanyika kwa msimu wa pili mfululizo baada ya kutofanyika hapo nyuma kwa muda mrefu, huku barabara itakayotumika ikijulikana kama Zandvoort ikiwa na urefu wa kilomita 4.3, huku jumla ya mizunguko ikiwa 72 sawa na kilomita 306. Mholanzi Max Verstappen anapewa nafasi kubwa ya kushinda kwenye mbio hizo kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukimbiza gari na uwezo mkubwa wa gari anayoitumia, na kama akifanikiwa kushinda itakuwa ni mara yake ya pili mfululizo kushinda mbio za nchini humo. Godwin Chiloleti, Mlimani TV.
Taarifa yake Godwin Chiloleti inatufikisha tamati mwa Dunia Duara siku hii ya leo. Ulikuwa naye Anna Hangwa kwa habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye habari za michezo na burudani ulikuwa nami Hamisi Juma. Asante na kwaheri kwa sasa.